Familia ya LikeshynMedia, karibu sana katika makala ambazo zinakujia kila siku kupitia hapa LikeshynMedia. Muhimu zaidi, usahau kusubscribe, kubofya kitufe cha kengele ambacho kinajitokeza hapo chini kwa karibu zaidi na kuwa mwanafamilia wa LikeshynMedia. Mimi nasomeka kama Hans Makopa, All Social Network, mwandaaji na msimuliaji wa makala hizi hapa. Wakati dunia nzima ikiendelea kupambana na virusi ambavyo ni hatari ulimwenguni kwa sasa, ambavyo ni virusi vya korona, ugonjwa ambao unaitesa dunia tangu ulipoanza mwezi Disemba mwaka 2019. Kihistoria, kirusi cha korona ama coronavirus ni kimelea chenye gamba na kutunza vinasaba vyake katika malighafi za RNA. Coronavirus ni kisababishi cha magonjwa mbalimbali na vimelea hivyo vina makabila mbalimbali. COVID-19 ina maana coronavirus disease, yani 2019, ugonjwa unaotokana na virusi vya korona vilivyogunduliwa mwaka 2019. Kirusi cha korona ama coronavirus kimechukua jina lake la korona kutoka lugha ya Kilatini kikimaanisha taji ama crown. Hii kutokana na muonekano wa kirusi hicho katika hadubini hufanana sana na taji ya mfalme. Na hapa hata ukiangalia ile crown ya kifalme ama lile taji la kifalme, basi utaona kuna vialama fulani hivi ama viduara fulani ambavyo vinajitokeza. Sasa kimelea cha korona ndivyo ambavyo hufanana pale ambapo kikimurikwa na hadubini. Na kirusi hicho hutoka katika kundi la vimelea vingi viletavyo homa za mfumo wa hewa, mfano mafua vile. Kundi hilo la kirusi cha korona lina makabila mengi ambayo mpaka sasa hayajagunduliwa yote. Moja ya kabila limegunduliwa mnamo mwezi wa 12 mwaka 2019 mjini Wuhan, China, nalo hujulikana kama COVID-19 ama Novel Coronavirus. Hili ni kabila hatarishi sana kati ya makabila yote ya korona yaliyogunduliwa. Kirusi cha korona husafirishwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu. Pia kihistoria, kirusi cha korona huweza kusafirishwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu, ama tunasema zoonotic disease. Baadhi ya wanyama ambao hutunza virusi vya korona na huleta madhara ni miongoni mwa popo, ngamia na kadhalika. Unaweza ukajiuliza swali kwamba nani hupatwa na korona? Watu wote, wanawake na kiume, wanaweza kudhurika na korona. Wenye maradhi yanayoshusha kinga za mwili huwa na athari kubwa zaidi. Wazee pia wapo katika hatari kubwa kupata, kwani wana kinga hafifu. Lakini pia tukiendelea na historia, virusi hivi vilianza rasmi jimbo la Hubei, China huko, ambapo ndipo kitovu cha mlipuko wa virusi vya korona baada ya kuitesa China toka mwezi wa Disemba mwaka jana. Alhamis Machi 19, 2020 zilisikika habari njema kutoka China, ambapo kwa mara ya kwanza imeripoti kutokuwepo na maambukizi mapya takriban miezi mitatu tangu kuanza kusambaa kwa virusi hivyo. Watu 80,928 wameambukizwa virusi hivyo nchini China. Waliopona ni 7,420 na vifo vilikuwa ni 3,245. Taarifa za Machi 27, 2020 zinasema Marekani yazidi China kwa idadi ya maambukizi. Marekani imeripoti jumla ya maambukizi 85,594 na kuwa nchi yenye maambukizi mengi zaidi, ikizidi China yenye maambukizi 81,340 na Italia yenye maambukizi 80,589. Hata hivyo, Italia bado inaongoza kwa vifo vilivyotokana na COVID-19 ikiwa imetangaza vifo 8,215 ikifuatiwa na Uhispania yenye vifo 4,365 huku Marekani ikiwa na vifo 1,300 na China vifo 3,292. Bado taarifa zinaendelea kubainisha ambapo leo Machi 27, 2020 jumla ya watu 712 wamefariki dunia kutokana na virusi vya korona nchini Italia katika saa 24 zilizopita na kufikisha idadi ya watu 8,215. Idadi ya vifo imeongezeka ikilinganishwa na siku ya Jumatano ambapo watu 683 walipoteza maisha, watu 743 walifariki dunia siku ya Jumanne na 602 siku ya Jumatatu, Jumapili watu 650, huku Jumamosi ikiwa watu 793 wakipoteza maisha. Idadi ya maambukizi imeongezeka pia kufikia watu 80,539. Ni mamia watu ambao wanakufa kutokea kule nchini Italia. Hayo ni mataifa ambayo yanaongoza kwa kuwa na kesi nyingi ya virusi vya korona, lakini pia mataifa Afrika baadhi yao yanaongoza kwa kuwa na kesi nyingi za virusi vya korona. Kuna jitihada mbalimbali ambazo zimefanyika, ambapo shirika la afya duniani WHO Limeelezea juhudi za mpango mpya kukabiliana na virusi vya korona ili kuokoa maisha. Na kufikia tarehe 23 Machi mwaka 2020, zaidi ya watu 550,000 walikuwa wameambukizwa virusi vya korona katika mataifa 170 duniani, huku watu 16,000 akiripotiwa kufariki dunia. Ni idadi hiyo inaendelea kuongezeka kila uchao bila tiba ama chanjo ambayo inaonekana kukabili virusi vya COVID-19. Madaktari wanaweza kufanya kazi na kupunguza makali ya dalili za ugonjwa huo. Kwa sababu hiyo, shirika la afya duniani WHO siku ya Ijumaa kupitia mkurugenzi wake Daktari Tedros Adhanom ilitangaza kuanzisha Solidarity, ambapo unahusisha utafiti ambao mataifa 10 yatafanyia uchunguzi jinsi dawa 4 zinavyoweza kutibu COVID-19. Kwa mujibu wa shirika la habari BBC, lengo la kusanya data zaidi kwa wakati mfupi ili badala ya kuanzisha kutengeneza dawa mpya, mchakato unaoweza kuchukua miaka kadhaa. Washiriki wa utafiti huo wataona iwapo dawa hizo zitatumika kukabiliana na magonjwa mengine zitaweza kuzuia makali ya virusi vya korona. Na ijapo baadhi ya dawa hizo zinapatikana sokoni, madaktari wanasisitiza kwamba hazifai kutumiwa bila ushauri wa mtaalamu. Argentina, Bahrain, Canada, Ufaransa, Irani, Norway, Afrika Kusini, Uhispania, Switzerland na Thailand wamejiunga kufanya utafiti huu ambapo wanatarajia kwamba wagonjwa wengi watashiriki. Virusi vya korona vilianza kusambaa mwisho wa mwaka 2019. Umuhimu wa utafiti kama huo kwamba unaweza kusajili wagonjwa kwa haraka, kulingana na Daktari George Rutherford, profesa wa takwimu za kibaiolojia kutoka Chuo Kikuu cha California nchini Marekani. Kulingana na Henao, WHO linatarajia kuwa na nakala na data ya utafiti huo kuanzia wiki ya mwisho Machi 2020. Rutherford anasema kwamba iwapo hakuna matatizo ya kimpango ya utafiti kama huo, yanaweza kutoa matokeo katika kipindi cha mwezi mmoja. Kuenea kwa virusi vya korona kumafanya watu kutotembea. Sambamba na utafiti huo wa kimataifa, WHO imesema kwamba wanasayansi kutoka maeneo mbalimbali duniani wanafanya kazi ya kutengeneza takriban chanjo 20 ya virusi vya korona. Korona ni ugonjwa ambao unasumbua maeneo mbalimbali duniani. Bila shaka umepata kusikia taarifa za kuwepo hapa nchini na maeneo mbalimbali Afrika. Ni vizuri zaidi ukachukua tahadhari kuhusiana na ugonjwa huu ambao ni hatari sasa na janga la dunia nzima. Hans Makopa kwa siku hii ya leo tunachana kama hivyo, lakini muhimu zaidi usahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu kwa kubofya kengele ambayo inajitokeza hapo chini kwa karibu na familia ya LikeshynMedia. Na muhimu zaidi, mimi nasomeka kama Hans Makopa, muandaji na msimuliaji wa makala hizi hapa. Tukutane next time kupitia LikeshynMedia.